Ni nani nye?
Sisi ndio tuliomfanya hivyo.
Mlimfunga na nini?
Tumemfunga huyu kuanzia mwaka 2015 mwezi wa 8.
Na nini?
Kwa nini anajenga nyumba nzuri alafu anapiga rangi inayong'aa? Kwa nini?
Hamkutaka?
Hatukutaka.
Mlitakaje?
Na ana bidii sana, alikuwa na ng'ombe huyu. Ana ng'ombe ya maziwa. Tukaua yote. Huyu tumempa hasara.
Mko wangapi?
How many are you?
Tuko wengi.
Mko wengi?
Yeah. Kwani hata sasa hivi hafai huyu. Ameanza kulipa madeni
Nyie ndio mmemtia hiyo hasara.
sana mpaka sasa hivi anadaiwa.
Yaani unapiga nyumba rangi nzuri, watu wengine wanasema ama zako ama zetu.
Tumishacha tu kijana. Madeni anapambana, ani anapangua.
Anapangua. Sasa leo yanapanguliwa yote, yanafunguliwa.
Today all the debts will be scattered.
Mmekaa wapi? Sema kwa jina la Yesu.
Speak in Jesus' name.
Mmekaa wapi?
Where are you settling?
Siwezi hata kusema maana anateseka.
Anayesababisha kumtesa nani?
Sisi.
Ninyi. Sasa muondoke wote, muondoke kwenye uchumi wake, muondoke kwenye baraka zake, muondoke kwa watoto wake. Sema moja, sema mbili, sema tatu na mwisho.
Say 1, 2, 3, final, out.
Get out.
You could see the spirit of the evil spirit was manifesting the way he tormented this man with his family, and he became poor because of the spirit. But God has set him free in Jesus' name.
Amen. Uko huru, inuka.
You're free in Jesus' name. Rise up.
Unaitwa nani?
Obedi.
Unasema umefungwa, umefungwa kila kitu. Umejenga nyumba, umepiga rangi, ndio wakakuharibu.
Njoo.
Umekuwa mtu wa madeni.
Njoo.
Mungu amekuweka huru. Uko huru katika jina la Yesu.
You're free in Jesus' name.